Wa Sports Center, tupo makao makuu ya klabu ya soka ya Yanga. Nikukumbushe tu baadhi ya wachezaji kadha wa kadha wakiendelea kutajwa ni nani anaingia na wengine wakiwa wanapewa mikono ya kwaheri. Yani thank you ndio inazungumzwa kwa sasa hivi. Tutaenda kusikiliza wazee na hekima zao katika maeneo haya ya Jangwani wenye Yanga yao, lakini pia na vijana nao wanazungumza yapi katika usajili huu, ni nani ambao anatamani kumuona anaingia na ni nani pia anatamani kumuona atoke ili aweze kuweza kupisha wengine ambao wanaendelea kuingia katika msimu huu kuelekea msimu mpya wa Ligi Kuu Tanzania Bara. Mimi naitwa Aaron Kaponda, twende moja kwa moja tuende tukazungumze nao ni yapi walionayo katika msimu huu katika dirisha hili la usajili.
Sasa mbona wewe unalazimisha babu? Kwa nini unalazimisha?
Sasa ndio tunayazungumza.
Ndio ameshakukataa.
Umeona? Sasa watu wanawasema sawa, wameshatukataa, lakini sasa kuna mambo mengi yanawazungumza sasa hivi.
Ameshakukataa wewe, watu gani? Eh bwana, tafadhali bwana, mimi nakuheshimu wewe bwana.
Tupo kwenye dirisha la usajili, si ndio maana yake?
Mimi nakuheshimu.
Sawa, tunakuheshimu.
Nakwambia nakuheshimu.
Sasa tunazungumza.
Sasa mimi sitaki sasa.
Sasa tunazungumza kidogo kuhusiana na Yanga, au sio bla zangu?
Ndio sitaki.
Seti, tunazungumza kidogo, watu wanazungumza mengi, bado mengi, wanazungumza mambo mengi.
Sasa mbona unalazimisha babu? Mbona unalazimisha hivi kuondoka hapa? Mbona unalazimisha?
Haya bwana. Mimi wewe wangu tumekuja tumesalimiana vizuri bwana.
Hamna lolote bwana.
Kweli bwana, sisi wote Tanzania bwana.
Nyinyi mnachosha, mnachosha.
Sisi wa Tanzania bwana, lugha yetu moja, afu Yanga taifa kubwa.
Mnachosha. Watanzania kwa Simba sio kwa Yanga. Yanga mnafanyia mambo mangapi? Hili gazeti
Gazeti gani hilo? Gazeti gani?
hili hapa.
Lipi hilo limeandikwaje? Limeandikwaje? Limeandikwaje hilo gazeti? Limeandikwaje?
Kuona ubingwa ushauri ya umoja. Hakuna kitu kizuri kama umoja. Ukiwa una umoja, haya yote unayozungumza hata kuwepo. Kwanza nastahiki tuwashukuru viongozi wetu. Ndugu Harris, makamu wake Arafati, tuna ndugu Mniri, tuna Ngai, tuna Yanga Makaga, tuna Gumbo. Hao wanastahiki washukuriwe kwa kuweka umoja katika klabu. Umoja mkubwa sana. Hatukutegemea kama umoja utakuwa hivi. Na wale viongozi wetu vijana tumewachagua kwa sababu wako faster. Ukiwazingua watakuzingua, watakwambia wazi. Utawadanganya mara mbili mara tatu, lakini mara nne watakwambia tu huko unakokwenda siko huko mzee. Ni viongozi wako wazi kabisa na wanakubaliana kila ushauri. Hilo la kwanza.
Na ni kitu gani ambacho unachokitamani katika uongozi huu uliopo wakati huu? Na tunafahamu tupo katika dirisha la usajili. Ni kitu gani ambacho unachotamani kukiona katika usajili huu ambao unaenda kufanyika katika klabu ya Yanga, au wachezaji gani ambao unatamani kuwaona wanaingia kwenye klabu ya Yanga?
Kwanza nilikuwa nataka nikufahamishe. Nilikuwa nataka nikufahamishe. Mimi nilikuwa natamani kupata kama mtu mwingine kama Mayele mwingine wa pili. Nilikuwa natamani hiyo. Lakini hatuwezi kusema wachezaji wote wanaweza kuja kwa sampuli hiyo hiyo. Lakini nadhani kocha kawaona, viongozi wamewaona, basi wao ndio tunawachia mzigo huo. Watatutamanisha zaidi na wametuahidi ya kwamba watafanya kuliko vile walivyofanya. Basi na sisi tunaombea dua wafanye vile walivyoona. Alafu la tatu tunamshukuru sana mdhamini wetu JCM Gharibu. Ni mtu mwelewa na mtu kimweleza anaelewa. Kwa hiyo huyo tunamshukuru sana.
Kwanza nishukuru kwa hapa tulipofikia pazuri, lakini uzuri huu kama mwenzangu alivyosema, umoja ndio unaleta uzuri, na ndani ya nyumba kama mko wote pamoja, nasema moja, nyumba itakuwa nzuri, hata watoto watakuwa hawatakuwa chokola. Na ndipo tulivyo sisi Wanayanga. Wanayanga sasa hivi tunakwenda pamoja, tunakaa pamoja, tunalala pamoja, tunaamka pamoja, hasa viongozi wetu. Sasa viongozi wanapofanya vizuri, na sisi inabidi kwa lazima tuwasifu. Kama tuwasifu hiki kitu kizuri walichokifanya, wametuahidi kwamba watafanya hivi ambaye kuliko walivyofanya mwaka huu tunaposema kwamba wamefanya vizuri. Kwa hiyo mimi sina mengi zaidi, nawaachia viongozi.